Jina naitwa Elizabeth Tungu Mugehu. Huduma ya SHUWASA nashukuru sana. Kwanza walivyokuja wakaniambia kwamba mama, umesamehewa maji, utakuwa unapata bure. Nilifurahi na sikuamini kwamba kila mwezi ni bure mpaka maisha yangu yote. Nilishukuru, nikaishukuru SHUWASA, nikaishukuru serikali. Tena serikali hii ya Mama Samia naishukuru mno, ila nihudumia maji napata bure kila mwezi. Nikikosa maji labda yamekatika mji mzima, lakini hakuna siku ambayo nimeambiwa lipa hela. Hapana. Nina miaka 9 tangu nianze kushukuru kupata huduma hii ya SHUWASA, miaka 9 kamili. Niko hapa na mama yangu, nakaa na mama yangu mzazi. Mimi mwenyewe nilizaliwa mwaka 48 na miaka 70 na kitu. Mama yangu naye ana miaka 120 na nakaa naye mama yangu, nahudumiwa na SHUWASA. Akitaka kuoga na kinga maji kwenye bomba, nampelekea na namwosha. Nitaka kufua na kinga maji kwenye bomba. Nashukuru sana SHUWASA kwa kuniwezesha, kunijali mimi nikiwa mzee. Tena na mimi mzee mkongwe, sio mzee tu wa kuitwa mzee, ni mkongwe, naishi na kikongwe. Sasa naomba SHUWASA iendelee kunihudumia na ninawashukuru. Mungu awajali, Mungu awaongezee kipato. Na serikali ya Mama Samia naishukuru sana kwa kutoa wazo hilo kuja SHUWASA, na SHUWASA wakanijali. Nashukuru sana.
Ni Teresia Steven, nashukuru sana SHUWASA kwa kunisaidia maji miaka mingi. Na nanisaidia kuniwekea maji bure na wala sina hela ya kulipia kwa uzee ule ninaye. Sina nguvu ya kuweza kulipa. Kwa hivyo nawashukuru na Mungu awabarikie sana. Nina miaka 107. Nawashukuru sana na mheshimiwa wetu. Mungu awabarikie sana.
Kwa jina naitwa Nsianeli Gerald, ni afisa mawasiliano na mahusiano kwa umma. Leo tulikuwa tunatembelea wateja, tunasema wateja wetu wasiojiweza. Kwa manispaa ya Shinyanga tuna wateja 35 kama tulivyowaona. Hao wateja tunawapatia kila mwezi uniti 5 za maji, lakini tuna wateja kama watatu ambao tumewaunganishia maunganisho bure bila gharama zozote kulingana na hali yao. Lakini hawa wateja wengine 32 wenyewe tunawapa uniti 5 kila mwezi. Hii ni kama sera ya wizara ambayo ipo kwa ajili ya kusaidia jamii. Vile vile SHUWASA tumeenda mbele zaidi kwa kuwapa misaada, mbali na kuwaletea huduma ya maji au kuwapa free unit 5 hizo, kila mwisho wa mwaka tunawaletea msaada kidogo kulingana na mazingira wanayoishi. Zoezi hili tumelifanya kwa kushirikiana na watendaji wa kata, maafisa maendeleo wa jamii wa kila kata, ili kuweza kuwabaini na kuwajua hao watu ambao wanahitaji wa kusaidiwa hizi unit 5 za kila mwezi. Na mpaka sasa hili zoezi lina takribani miaka kama 10. Lakini kila baada ya miaka 3 tunafanya review kuangalia uwepo wa hawa watu kama bado wapo, kwa sababu ni wazee sana na hali ukiangalia maisha kwao ni ngumu. Wengi wao unakuta wanakuwa wengine wamepoteza maisha, wamefariki. Kwa hiyo ni zoezi endelevu, kwa kila baada ya miaka 3 tunawabainisha wengine.